ActiveHub.
Biashara ni tamu.
Inspire,
Kama huna passion for it, utawachana nayo.
instruct, and innovate. With me here, Belinda Adika.
Good morning. Welcome to Active Television Network. This is ActiveHub with me, your host, Adika Belinda. And in ActiveHub, we inspire, instruct, and innovate. And kindly subscribe to our YouTube channel at Active Television Network. Like, share, and you'll be getting more information each and every day, each and every time we are on air at 11 on every Thursday. So kindly subscribe so that you can be seeing us every Thursday. And today we are having an amazing guest, and he's doing many things with his life. Si ati amekaa tu na si ati alisomea hapo, but amefanya vitu mob na maisha yake. He's a young person, yani kuangalia, yani tuite role model. And we thank God about him. And today he's here to tell us more about his life and what he is doing and everything about him and how we can start and go and overcome the challenges and be where we are. Good morning.
Jambo.
Habari ya leo.
I'm good.
Karibu sana Active. Ambia tu watu jina ni nani?
Asante sana kwa mwaliko wenu. I do appreciate it. It's quite an honor to have some time with you.
Karibu.
For our viewers, I'm Morgan Mueke. I'm young, as you see me, doing a couple of things with my life. Just had an opportunity today at least to come and talk to you and share with you how life is. Mujue maisha inakaaje na inatupelekaje huku nje, because we are all out here to try and ensure that we are okay, we are at par with the economy. Ikienda juu na chini, unajua una survive aje. So nina mambo mengi ya kuambia. Of course, as the show goes on, you will understand what I'm doing. And by the end of this, most of you will be encouraged with your life. Msikae tu hapo mkafikiria mambo imekwama. So karibuni.
Okay, thank you very much. Kindly subscribe and share and follow Morgan today. Na hata kuacha pale penye uko. He will make you go somewhere. Okay, Morgan, tell us more about yourself.
Okay. I'm Morgan. As I said, I'm young. I'm 32 years. I'm doing a couple of things, but my main area focus ya life yangu sahi, I'm in the real estate industry. It's quite a big field, but my inroad kwa hiyo nini, I had to choose my line nitafanya nini. So I'm dealing with real estate. Generally, real estate is about land and building.
Wow, thank you very much. How long have you been in the industry? And you tell us more about the real estate.
Okay. It is quite interesting because this is not what I went to school kusomea.
Wow.
Sahi university there is a course that deals with real estate, but personally I didn't do that.
Ulisomea nini?
I went to my university nikafanya information science. My degree, I did degree in information science. Nikatoka 2014. So nili exercise my career for quite some time kuanzia 2014. The entire 2014 I was in the media. Then from there I left and I did a couple of things. I tried life, ikakuwa na mambo mingi. Of course, and you have to balance. So 2014 ndio niliingia industry ya real estate. So I've been there 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Wow.
Close to 5 years.
Sasa hivyo ndo ulijipata real estate.
Hivyo tu ndio nilijipata real estate.
Na media hiyo ni ulitoka lini? Ama ulianza lini na ukamaliza lini?
Media. Media. Media nilianza early 2014. Then of course I did it until end Of 2014. It is quite an interesting field. Eh? Of course, my passion has always been to at least do something in media, hata kama ni freelance. But you understand life na vile economy iko, sometimes unakuwa stranded somewhere, you'll have to look for another option ya kusurvive. So 2015, early 2015 ndio nilitoka. Early 2015 I decided, ah, let me try something else. Then I came back home, nikafanya fanya some, I was contracted na a couple of people. I was with the IEBC, nikakuwa na Ministry of Labor for quite some time. Then nikaingia kwa farming, nilifuga kuku for a while.
Bado unafanya farming ama uliachia hapo?
Then niliachia hiyo, kuna my brother mwenye anakimbiza hiyo biashara, my brother. Then eventually 2015, 20, not 2015, 2017, 2017 ikianza, I was introduced to someone. Then hapo tu ndio nikaanza kufanya hiyo kazi. So I started, nilikuwa employed somewhere. I was there for a while. And then of course ikafika mahali I thought of doing it my own.
Sasa hapo kwa real estate unafanya nini haswa?
Okay, as I've told you as I've told you, real estate ina entail property, na property ni land.
Ama ni nini inafanywa huko?
Eh? So we deal with property management, we deal with property sales, we also deal with property leasing and letting. But our main focus has been in property management. So we
So unajua there is someone outside there haelewi leasing, property leasing, property whatever.
haelewi. Okay. Before niingie kwa hii industry, I had a very different perception about maneno ya property management. Ukisikia agent, una imagine jamaa wa makufuli tu, jamaa tu anatufungianga mlango.
Wanakujanga kutufungia.
It's not about that.
Tusiogope agent.
Msiogope agent. So property management, wacha tu ni break down haraka haraka.
Okay.
For quite some time, ukiangalia maybe now I'm based in Trans Nzoia. Trans Nzoia tumejulikana tu kwa kupanda mahindi. So year in out, year in year out, watu wanapanda mahindi. Utasikia tu matractor zinalima zinalima. And then you look at the returns yenye mtu anapata at the end of the year, profit ni kidogo sana. So I think baadaye ikaingia kwa akili ya watu kwamba you can get some good money monthly badala ya kungojea return ya mwaka mwaka ishe ndio upate return. So watu wakaanza kujenga manyumba, na manyumba imekuanga tu kuanzia kitambo. Mtu unajenga nyumba zako, then you have apartments, you're supposed to be collecting maybe a million or 100,000 shillings or 200,000 shillings. That is an investment. And you get some people are not around to oversee their projects. Mtu labda ni engineer mahali fulani ama ni pilot mahali fulani, amepata pesa yake, hana time.
Ana time.
That's why hii field ya property management ikatokea. So sisi tunakuwa contracted, you have your own buildings, umejenga maybe property zako, uko na rentals zako. Inaweza kuwa single unit like an own compound, ama inaweza kuwa an apartment or flat, ama tu nyumba za kawaida. But ile kupunguza ile hassle ya kukimbizana na tenant na issues, you have to keep your house ku repairs na nini. So sisi tuna oversee hizo vitu zote. So number one, we do letting. Tunatafuta tenants wa kuingia kwa nyumba, then we do the vetting of the tenants. From there tenant tunamqualify. From there akiingia kwa nyumba, we ensure amesign the agreements and blah blah. Then moving forward tutakuwa tuna sisi ndio first, yani we are operating like si ndio buffer, tuko katikati ya between the landlord ama na tenant. Sisi ndio tuna mediator, tuko katikati. So malalamishi ya tenants tuna yeah, na of course kama landlord anataka nyumba zake ziko kama maybe repairs zinakuwa zinafanyika, we are there to oversee that.
Ni nyinyi ndio mnasolve.
Yeah, so it's quite an interesting field because at the end of it you also get to a point that you are able to automatically, hata kama maybe umeenda kuinspect a certain building, you are able, qualification yenye uko nayo over time umecollect, you are able to say you can be able to sema aje, how can I put it, unaweza advise Unaweza advise the owner, saa hii market value ya nyumba ni hii. Nyumba mzuri zenye zinaenda sana ni one bedroom ama two bedroom. So landlord asianze kukimbia kujenga tu unit yenye atakuja kukuwa stranded baadaye imulemea.
Bed sitter.
Yeah, so that is about management. Then about letting ni hiyo ya kuingiza watu. Then sales, of course, ni ile maybe mtu ako na property yake anataka kuuza,
Still you are dealing with the same.
yeah, tuna deal nayo. So mtu atatu engage, atuambie unaweza tukutuuzia. Yeah.
So we unaambia landlord kuna property inauzwa or companies?
Hata kuna individuals. Kuna individuals. Unaweza pata hata mtu, like maybe you have your own house.
Okay.
Unataka maybe ku relocate, you want to go to Nyahururu. Na hii nyumba una hesabu nayo. So unaweza sema, "I want to dispose my property na iko na nyumba na nini." So we'll have to gather all the specifications za hiyo nyumba. Maybe, for example, it's half an acre. Na hii half an acre yenyewe naweza sema na use this amount of money na hizi ndio facilities ziko ndani. Maybe iko na maji na stima na structure permanent blah blah blah. So tunamsaidia hata asiweke value ya juu ashindwe kuuza, ama aweke ya chini apeane property kwa bei ya bure. But of course hata fee.
So hiyo okay, in your business, huh? Ya real estate, the problems that ina solve ni ya tenants.
So we have two problems, and the two problems ina come along na the two clients wenye tuko nao. Number one, we have a client who is called the landlord. Ako na property yake na anataka aone value for that product, project yenye ameweka. And then number two, we have a client called the tenant mwenye problem yake ni anataka kukuwa accommodated. Na kukuwa accommodated, anakuwa accommodated na capacity yenye anaweza. Kuna mtu tu mwenye anataka one bedroom, two bedroom hata kama ni cheap hahitaji. Kuna mwingine mwenye anataka three bedroom.
Huwezi mconvince?
Inategemea. Somebody will come and tell you, "Of course nimependa nyumba, but hii master bedroom si en suite."
Nilitaka one bedroom.
Kuna mtu anaweza kuja tu na specifications zake akwambie nataka yenye choo na bafu ziko separate. Even though utampeleka kwa hii nyumba ni nzuri, iko na finishing, but hiyo tu specification ya choo na nini, mwingine atakwambia nataka yenye iko na perimeter wall. Hata ikuwe nyumba mzuri na ina perimeter wall ina. So we have to solve hizo problems zao. Umenielewa? Yeah.
Oh, thank you very much. Bado Morgan ako hapa kutuambia story na real estate. Keep on subscribing to our YouTube channel. Ataendelea kutuambia wako based only in Trans Nzoia ama in a specific place, like in Trans Nzoia we have like Kibomet, Milimani, pengine wako Milimani peke yake. Na sisi tunatafuta nyumba Gatua, Lessos. So atatuambia penye wanapatikana haswa. Keep on subscribing to our YouTube channel. We will be back after the break.
Ngongongo kufungua, kumbe alikuwa na gifts of course.
Anakupenda Yesu mutani. Alright, oya nimeje.
Yo, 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 it's your boy Andre the Dance Doctor all the way from Active Television Network. Always remember, maze, to follow every Friday. For what?
Christ mtaani.
Is a one thing, au sio?
Salute. Ah, Yesu kwa muta. Ah.
Thank you very much. We are back and we still have this young guy here who is doing marvelous things in Trans Nzoia, and we thank God because of him. Okay, Morgan, welcome back. Endelea kutueducate na kutuambia more about life and how we can venture into businesses. So tell us the challenges zenye ziko kwa real estate. Ama kuna challenges pengine huko watu walifika.
Number one, I can say this. Eh? If you cannot take care of your customers or client, somebody else will take care of them. That is a challenge by itself. So you're selling product, kwa mfano, tuseme, let me use the case I'm using. Then of course, kama kuna mama mboga mahali, wa salonist mahali, kinyozi, but let me use my example. Winning a client is very, very difficult. Very difficult. There are guys wenye walitutangulia. Kuna, let me call them agents who went before us. Now our agents, you look at them, ni kama unakula chakula alafu unawacha sahani kwa uwanja.
Kuna mwenye atatoa.
So kuna mwenye atatoa, lakini atasema huyu jamaa wache supper, anafikiria itafika.
Mhm.
So the guys who went before us, of course, walikuwa na challenges zao.
Mhm.
Maybe in terms of handling properties za watu, response. Number one, clients wetu wanataka attention.
Mhm.
We are dealing with people wenye we are not operating na sense ya ati sasa atakuelewa. We are dealing with human beings, ni watu wa emotions.
Mhm.
Ni mtu wa emotion. Leo anaweza badilika, kesho somebody calls you, you need to be very available. Challenge number one, you need to be very available. Afadhali ni reschedule that meeting yetu nafaa tukuwe nayo other than mimi nikose kushika simu yako.
Mhm. Mhm.
Challenge number two, it is straining. By the way, si kazi rahisi kwa sababu you're dealing with clients wengine ni petty na wengine wako too serious.
Mhm.
So you have to handle them. Mwingine tu anaweza kupigia tu akwambie sijui vitu ingine tu ya upuzi, unashangaa. But unafaa umhandle vizuri. Then of course there is that challenge ya kudeal tu na kuna clients wanakuanga vichwa ngumu. Kuna client tu mwenye anaweza amua akutese tu, akuangaishe tu, because kwa mfano unaweza kuwa na tenant ako na pesa, lakini every time anakulipa rent yako atataka kukumbushe kitu fulani na fulani ijavaa itoke, yani ndio pesa yako utumie.
Hivyo landlord.
So landlords, unapata landlord anang'ang'ana kufanya marepair, so si tuko hapo kama shock absorber. Tenant akipiga nduru tunamwambia, "Si nyumba ulipewa ikiwa sawa, tutakupea tu plumber, tutakupea electrician akusaidie," umenielewa?
Mhm. Mhm.
Then there is also the biggest challenge yenye kukuwa hata na time for people ni ngumu. Mtu atafikiria, bana, na huyu jamaa ameomoka sasa hapatikani, inakuwa ngumu.
Mhm.
Even the family,
Mhm.
I don't stay far from my family.
Mhm.
Like say my mother mahali I would want to go see her, I would want to go see nyumbani kunaendeleaje.
Mhm.
Sio mbali, lakini ile tu time ya kufika huko inakuwa ngumu. Umetoka late, umechoka, you have to. It's quite straining, but it needs commitment.
So meaning the job iko poa lakini it's affecting your family.
Ina affect not only family, even the relationships zenye niko nazo. Friends, tuko na friend. Kuna mtu anaweza ingia tu town ametoka Nairobi na anakuambia, "Morgan, nataka tukutane mahali tukunywe chai." Yeye ako na time ya chai lakini mimi sina.
Wewe client.
Sasa anasema unatulinga tofali bana, umetupiga block, umefika.
Wewe umefika.
But we are doing the best to just trying to balance.
So how are you solving the challenges? Wewe kama wewe. Achana na wale walitutangulia, like the first clients. Unajua hao walikuwa na zao na kuna venye walisolve.
Number one, kama hii business na any business yenye mtu anafanya, the first thing mtu anahitaji integrity ya highest order.
Mhm.
Unafaa tu ukuwe na integrity yenye haiko compromise.
Na kama hauna, wache kazi.
Number two, you need self discipline.
Mhm.
If you tell yourself, "I'll be in the office at 8 and I will take tea mpaka 8:30.
Mhm.
Kazi yangu naanza 9." Make it a routine. Because the moment utaingia job saa 8, saa 2 na nusu, inamaanisha utasongesha time yako mbele.
Mhm.
You need to be very disciplined we mwenyewe in terms of time, how you spend your money and how you keep your records.
Mhm.
Kwa sababu unaweza kuwa unafanya kazi na huoni profits, kumbe pesa ikikuja unachuna.
Mhm.
Unachuna, by the time unakuja kufanya hesabu zako, you can't see the profit yenye iko hapo.
Mhm.
Yeah. And the last thing, you need to be that person mwenye ako, nitasemaje, like you need to be very committed chenye unafanya and you need passion. So landlord ukiangalia anaokota rent bana, statement yake inasoma like 200,000 a month, 300,000 a month.
Mhm. Mhm.
Temptation ya hiyo pesa kuihandle, si unaona iko.
Yes.
So of course you need to be as open as possible with them.
Mhm.
Mwanadamu ni mwanadamu, unaweza pewa pesa alafu useme, "Bana, acha nichukue hii nilipe M-Shwari, nitarudisha."
Acha nitumie nitarudisha.
Ikifika mwisho wa mwezi you don't have that money. So at least the fact that sisi we chose, hakuna pesa ya landlord tuna handle.
Mhm.
Pesa inaingia kwa account ya landlord kwa sababu ni pesa kidogo. Kama mtu anapewa 100,000 na ananipea 10%, 10% ya 100,000 is 10,000, si ndio?
Mhm.
So pesa yangu ndio kidogo, mbona ni yes inipee, mbona unaelewa?
Mhm. Yeah.
Yeah, but it's working.
Yes. Wow, thank you very much. Na kwa hiyo job, like, is the cash flowing in positively per month?
Okay, cash flow inakuwa determined majorly not about number of clients wenye uko nao, but when the houses ziko full, you don't have a lot of vacancy, you sure utakuwa, lakini unafika month fulani unapata tu kuna season tu, we need to look at the patterns. Kuna two seasons kwa mwaka unaweza pata watu wanahama, watu wanahama, wanahama, unaweza pata
With a reason ama without a reason?
with a reason. Sasa kama kwa mfano wakati corona ilikuja, maviti ya ma lockdown na manini na nini, unajua imestrain economy ya watu, imekuwa strain. Umepata ma VAT imeongezwa kwa kila kitu. Mtu alikuwa amepiga hesabu yake ya budget yake itakuwa this amount of money. So akifinyika mahali, the only option ni kutafuta cheaper house kwa sababu that is part of your bill. So mtu utapata na downscale nyumba yenye alikuwa anaishi, ametoka kwa maybe nyumba two bedroom ya 10,000, anataka two bedroom maybe ya 8000 ama one bedroom. Afadhali ajifinye hapo aweze kujikimu kwa maisha. But when the economy itakuwa sawa, hata ukipata wametoa hii ma lockdown, at least we are having people wana move back kwa those houses sababu watu wako sawa. But cash flow sio mbaya, sio mbaya.
So meaning the pandemic has affected even the real estate.
It has affected so much, so much, because ukiangalia kama saa hii we've had corona imerun for now over a year.
So much. Yes.
Umpata maybe mtu alikuwa amejipigia hesabu 2020 nitaongeza rent yangu, so anashindwa kuongeza rent. Kwanza in fact kuna tenant wanataka kuambia landlord, unaweza tupunguzia hizo, unaona inakuwa ngumu.
Lakini unaongea tu.
Huh?
Si unaongelesha landlord then. Ama haezi sikia.
It's a cycle yenye downscaling rent is difficult than ku upscale.
Sasa kila mtu tu abaki hapo.
Unaweza ambia tu tenant, nyumba zangu nataka niwapakie rangi, nataka niwaekee mavaranda, niwafanyie nini na nini, mtaongeza 1500. Si umeona umecheza na mind. But nyumba ikibaki kwa the same state, it's difficult for you even to say unaongeza rent.
Okay, at Active Television Network, the Active Hub, we inspire, we innovate, and we instruct. And today tumesikia more about the real estate with this young man, and he's doing a wonderful job. Na anasema be trustworthy in the work that you are doing. We kuwa tu mwaminifu because yeye is handling a lot of cash na si ati inaenda like kwa account yake or someone else ama nini, inaenda kwa landlord. And today keep on sending your questions, ataendelea kuwajibu, ataendelea kuambia penye mtampata. And Morgan, umetuelezea real estate, sijui iko wapi, iko wapi, unapatikana wapi? Do you have an office ama tunakupigia simu tunakutana kwa barabara kando? Unaniambia nyumba iko huko mbele, tunaanza kuenda.
Yeah. Okay, we are registered company, ARC Homes and Property Limited.
Ak.
ARC, ARC. Watu wengi wanasema ARC, but it is ARC. ARC Homes and Property Limited. Currently tuko based in Kitale, that is Trans Nzoia County. But we are looking at a long time nini ya maybe kumove in Eldoret kwa sababu Uasin Gishu, it's a town that has really grown.
Yes.
And also we are looking at a way yenye tunaweza take challenge ya also kuingia Bungoma. But our offices ziko hapa Parkview Towers, just next to G4S ama Easy Coach. Hapo tuko na that building, the new building is there, tuko first floor. We are there to serve you.
So we are welcome.
Because at the end of the day, we are here to look for money.
Yes.
Let me use this example. Nikitoka kwa nyumba asubuhi, nitapiga viatu rangi. Lakini nikifika town, there is a high chance naweza kuwa nilipita kwa umande mahali ama matope mahali.
Ukachafuka.
Then there is a guy in town amekaa tu na kastuli yake na alinunua rangi na brush. Anajua tu huyu jamaa hawezi ingia kotini ama town akiwa hivi.
Kwa ofisi hivi.
So, okay, the bottom line is, if you want to get money, if you want to get money, because everybody is looking for money, but there is a formula for you to get money. If you want to get money, then number one, you need to identify a problem.
People have problems. Maji ikiwa ina leak utatafuta plumber, hata kama unaweza jiconnectia itakulemea. That is a problem. Sasa sisi tuko na problem yetu yenye tumeidentify watu wako nayo. Get that problem, solve that problem, because people have problem, and ensure that that person appreciates, number one, the time yenye umetumia, then the skills, and of course resources. Nikifika nikuambie, na mama, hii nyumba usipoweka tiles chini mwenyewe utaishi ndani. Si ni skill yangu, si nimemchanua?
Yeah.
So nikishamchanua aweke tiles, anafaa nilipe. So hata huku nje ukiona mama mboga amekaa huko, anajua jioni utakula sukuma na nyama na lazima uweke nyanya ndani.
She's solving something.
So atakungojea tu hapo kwa kibanda hivyo. Kwa bucha anajua utataka nyama, hata kama uko na ng'ombe huwezi jichinjia. Yeah, so that is how life is.
Wow. Okay, thank you very much. As we are winding up, I like asking people this question. Umesema inaitwa Ark what?
Ark Homes and Property Limited.
Ark Homes and Property Limited.
Limited, yes.
Where do you see yourself in 5 years' time?
Oh, 5 years time.
Ama nipunguze?
It's quite interesting. Number one, my greatest wish is that I be alive so that I see that. I see myself there. Lazima nikuwe hai, so naomba nikuwe hai. Then I also see myself as a brand.
Wow.
That's the only thing I can tell you. I'll see myself as a brand. If I'll be able to have achieved the target of moving to Uasin Gishu, moving to Kakamega, and moving to Bungoma, and probably Nakuru, I'll be a brand.
Yeah. Yes.
I'll be a brand. By the way, we have clients who call us, even from Nakuru, because amepitia tu kwa our page in the Facebook account, ameangalia kuna we have some very good houses. Ameangalia kuza na naweza pata nyumba sijui bla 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 bla. So unajua inakuwa ngumu, so unaona wewe ndio unakuwa kwa pressure kwa sababu hujafika huko bado.
Shida.
But of course currently we are liaising na some agents wenye wako Eldoret. Client akinipigia naweza pata nyumba Eldoret. So at least because nimesolve huyu, nimesort huyu client, hata angalia agent wa huko, ataangalia nilikuwa na shida ya nyumba lakini huyu jamaa ndiye aliniconnect.
Unamwambia.
So anytime nitakuwa, so nikiingia Eldoret itakuwa rahisi mimi kusort that.
Yeah.
So kazi ingine usiambie mtu, "Ah, kwani wewe uangaliangi kwa Facebook hatuko Bungoma?" Hapana.
Tumekwambia tuko Kitale.
Tumekwambia huko tuko Kitale, usikiaje? No, just ensure umesort client wako, then you'll be okay. And the same applies hata kwa biashara, kama ni nyanya, kama una dania, usianze kusema leo sina. Ambia nyanya niko nayo lakini dania chukua kwa hiyo kibanda ingine. Sio ndio umemuuzia bado, ama? Yeah. So that is how life is.
Thank you very much, Morgan, for coming. You can tell someone something there. Umewaambia a lot, but just tell them something, then parting shot. Yeah.
Okay, this is what I can say. We have many young guys wako huko nje. And I won't lie, I won't lie.
Wamesomea ualimu.
Acha tu niambie mavijana ukweli huko nje. Kuna vijana unapata amemaliza degree, anakimbia masters. Sio mbaya kusoma, ametoka masters anataka kukimbia PhD. But the real thing behind it, anaogopa hiyo kwa cycle. Unajua hata kama kuna egg larva hizo vile zinakuanga, lazima tupupa hivyo.
Tulikuwa whatever.
So anataka kuruka stage fulani ya kuhustle. So unapata mtu miaka imeenda na bado anaoperatia kwao akijifunika kama mwanafunzi. Enda huku nje venture. Kuna, by the way, whatever you, the Bible says whatever your hands ina find ya kunini, do it as if unafanyia Mungu. Unaelewa? So you need to develop passion in everything that you do. Huku nje, by then naweza kuambia friends wangu wengi sana, they are not, hawako kwa field yenye walisoma. Unapata mtu alifanya vitu na education lakini ako kwa ground nyingine tofauti na hawako stable tu vizuri.
And it's comfortable.
So toka kwa comfort zone, go outside there. And usiende na mentality ya kucompete. Hapana. We are all running. Na kama kwa marathon, Mi naona hata wa Japanese wanakuanga namba last, lakini for you to finish that race kuna award ya kufinish, kwa sababu wewe ndio ulichukuliwa uende urepresent country. So wewe umejichukua, hakikisha race yenye unakimbia umeweka, umestick to your lane, be committed, integrity level yako ikuwe juu, and then of course God says, "I will bless the works of your hands." So find something to do, then Mungu atakubless for you.
Thank you. Unaweza just remind us then mko na, okay, social media.
Yeah, kwa Facebook utatupata kwa Ark Homes and Property. Then of course tuko kwa Instagram. You can also find us kwa namba zetu ni 0723 772 552. You can always call us hapo utatupata 0723 772 552. Utaweza tupigie anytime utatupata. We will be able to solve
Wow. Thank you very much. We've been here with amazing person na ametuambia what he's doing na ametufunza a lot, and we thank God and we appreciate Morgan. Thank you very much for coming. Thank you for honoring us and God bless you.
you.
Keep on subscribing to our YouTube channel and kila time tuko on air at 11 a.m. on Thursday. Utakuwa unakuwa notified na you'll be watching us and utakuwa ukipata like the questions you have, Morgan atakuwa akikujibu and many other person. So kwa real estate we have Morgan. Ukitaka nyumba, please.
Ukitaka shamba.
Ukitaka shamba, ukitaka kila kitu, properties,
Anything to do with property.
Morgan ako hapa.
By the way, last thing I didn't say, yeah? We also dealing with, apart from nyumba tu za kukaa, we are running something inaitwa Airbnb. Airbnb generally stand for Air Mattress, Bedroom and Breakfast. But unlike the traditional bed and breakfast accommodation facility, this one breakfast sio ati imewekwa ati is necessary in that, but because it's Airbnb, wacha inabaki tu hapo. But this is how it happens. This is a staycation. We have travelers. Mtu ame travel kutoka Mombasa, anataka kukuja maybe town Kitale, maybe wanted to be hosted for a while, for like 2 or 3 days. Yani in short, you are renting a place to stay away from home. Somebody can take a staycation, hiyo Airbnb, aitumie maybe kwa mfano anataka kwenda for honeymoon. Mnafanya harusi lakini umejipanga tu, sisi tutafanya honeymoon yetu for 3 days ama one week, because it's an own compound, it's a bungalow, maybe a four bedroom house or three bedroom house. Unairent and then unailipia for those number of days yenye una stay. And of course mko tu nyinyi wawili, kama mmeamua mko nyinyi wawili, mtabaki tu hapo. Mnaweza amua tu mjipange vile mtakuwa mnakula, but mko tu within that place. So of course kuna hizo facilities, you can cook for yourself, it is fully furnished, there is wifi, of course kuna hata laundry ndani. So but of course iko na charges zake. Ukitaka mfanyiwe laundry for a week, mtabeba nguo zenyu, kuna hizo facilities za nini. Then of course hata watu wanaweza chukua tu, maybe you want to shoot a video, for example, unataka kufanya video or something, it is easier for you to have a place mahali, because the background also speaks na setup ya kila kitu is okay for you. Somebody else might also want to just come and do a project. You have a project you want to do, maybe you are a doctor, you're coming from nini, you're coming maybe umekuja referral ya hapa, there's a project that you want to do and you need a place in it's quiet, you are able to, kwa sababu utahitaji net and ample time. So of course utakuwa accommodated there, ufanye tu project yako kuwa kumetulia and it's okay. Kuna mtu tu hata anataka tu kukaa away from home, amechoka tu, niko na stress, I just want to go, niende nikae huko for like 2 days. You're hosted there, but of course we have our terms and conditions, vile unakaa hapo. You don't tell us unakuja wewe na couple, then tunakuja kugundua familia mzima iko. So of course kuna hizo packages. If you want to take the entire mansion, there is a fee. And then of course mtu anaweza sema nakuja kukaa for a month or 2 months, amelipia.
Oh, ambio.
Ukimcharge hiyo rate ya daily, it becomes so expensive. So kuna hizo discounts, anakuwa discounted kwa The longest stay yenye unakaa. And of course kuna hizo packages. Unaweza pata kama kuna room nyingine ni ya 5000, maybe kama mko duo, kama ni duo occupancy, then single occupancy unaweza pata labda ni 4000. Kuna room nyingine unaweza pata ni ya 3000 single occupancy, 4000 duo, because of course the rates change based on the occupation. And then kuna number of limit ya watu yenye ikipita, iki exceed that, then we'll be able to adjust that. And then mtu anaweza sema, "I'm taking the space, tunataka kupiga sherehe, we want to do something hapo," and you say we are 15. Kama 15 itakuwa ime exceed that nini, of course we will charge you some extra amount because it is hard for you to control watu maybe wenye wako intoxicated or something. So the rates utapata ina change based on vile una use ya that thing. But generally it was the essence of this thing ilikuwa ni kuaccommodate hawa watu wenyewe. Instead of paying for a house for a whole month, you can be able to just pay for the number of days that you're staying there and at least upate facilities zenye ulikuwa unataka. Yeah, and basically that's about what Airbnb entails. And of course we have a variety of them. Before you can decide to pay before you look at it, or you can look at it and then make your payment. So that's generally how it happens. And of course it is something yenye iko kwa online platform. So ukienda kwa Airbnb, you are able to kisearch hata kwa Airbnb, utaangalia ni gani ziko Kitale, ni gani ziko Nakuru. So pia wako na system yao ya kucontrol na nina wako na terms zao na condition yenyewe. The charges I change. Okay, when you look at the prices, it is haiko discriminatory. Hapana. As long as use yenyu ni so unaweza pata labda people from UK wamekuja around and we have eight of them na wako ready kuchukua the entire mansion. Kama ni four bedroom na maybe ni couples, four couples, hata kama si couple wenyewe wanajua vile watajipanga. Hatuwezi change rate yao kwa sababu ati because they are foreigners or something. Hapana, inabaki to standard. The difference just change ni hiyo use. Kwa mfano, maybe somebody wants to do, maybe mtu anataka kufanya kupiga sherehe, sio mtu anapiga sherehe, tunataka tu sherehe, tuko na birthday, we have a birthday and we want a place. Kwanza saa hii kumekuwa na issue za curfew na nini, utapata mtu atataka tu wakae indoors and then they do their own thing wakiwa there. They can celebrate there, but of course unajua wakisema we are bringing in drinks zetu na nini, charges zitaweza panda juu na tutakuwa strict sana, especially in terms of even doing the assessment, kwa sababu inventory ya moving inachukuliwanga. Ukiingia na ukitoka tutaangalia. Usiingie alafu ukabeba remote ya DStv ama ukabeba router. Na utataka kuwa accommodated, we have a couple of houses zenye ziko fully furnished, so tutaku host, but of course at a fee na ina vary based on the room yenye unachukua. So we always do that. So usiseme tu ati, "Ah, sasa mimi nyumba na nimekuja wiki moja, watanilipisha rent ya mwezi mzima."
They can't solve my problem.
Hapana, kuna hiyo option nini, you can be able. Hata mtu anakuja hapo tu anataka, mtu anataka tu kukuja for 2 days afanye project yake, hata anataka tu quiet place yenye hatasumbuliwa, anakuja analipa for 2 days, anafanya the project, then anatoka.
Tutaingia tu internet. Na kama mtu anataka pa maombi.
Unaweza lipia ukuje ufanye maombi.
Thank you very much. Thank you, Morgan. Welcome back again and again and again.
Nashukuru sana.
And God bless you. Bye.